And as we teach sound doctrine,
Na tunapofundisha mafundisho fulani,
we find that there are sound structures that help the church.
kwa hiyo tunaona kwamba kulikuwa kuna mambo ya msingi ambayo yalisaidia kanisa,
And those are some of the things that are in this letter.
na hayo ndio yameandikwa katika waraka huu.
As we read all of 1 Timothy,
Tunaposoma barua yote ya Timotheo,
we find out that Paul addresses the authentic gospel, the true gospel.
tunaona kwamba Paulo anatambulisha ile injili halisi.
He talks about what it means to be holy and godly.
Anafundisha nini maana ya kuwa mtakatifu na
He talks about what it means to live a good Christian life.
jinsi ya kuishi maisha mazuri ya Kristo.
He tells us several things about public worship.
Anatufundisha mambo kadhaa juu ya ibada ya pamoja.
And he talks about the importance of keeping Christian doctrine pure.
Anatufundisha umuhimu wa kuitunza ile injili halisi ya Kristo.
And what we're going to find
Na tunakwenda kuchunguza
is that some of the issues in our church
baadhi ya mambo katika makanisa yetu
are dealt with all the way back in creation.
yana msingi wake kuanzia tangu kwenye uumbaji.
The way God did things in creation
Jinsi Mungu alivyofanya katika uumbaji
have a bearing on how we do things in the church.
vinahusiana na jinsi tunavyofanya leo katika kanisa.
The letter also talks about our responsibility to some of our church members.
Barua pia zinaelezea juu ya wajibu wa majukumu katika kanisa.
We have a responsibility to the poor in the church,
Tuna wajibu kwa ajili ya maskini
and we have responsibilities to the leaders of the church.
na tuna wajibu juu ya viongozi wa kanisa.
And overarching all of that
Na kwa ujumla yote hayo
is our attitude towards materialism and wealth.
ni kutazama juu ya uhusiano wetu wa vitu au fedha.
So in the material that you're going to get at the end, it talks about how churches have dealt with this.
Tutakwenda kujifunza jinsi kanisa lilivyoshughulika na mali ya kanisa.
Some churches will look at this as old information
Watu wengine wanaweza kuona kwamba haya ni habari zilizopitwa na wakati.
and that we need to take a fresh approach at things,
Tunahitaji kuchukua mtazamo mpya.
and we need to change them to fit our culture.
Labda tunatakiwa tubadilishe ili zilingane na mila yetu.
Others will say the scriptures are true,
Wengine watasema maandiko ni sawa,
but how we do things needs to change to fit our culture.
lakini jinsi ya kuyafanya hayo mambo lazima tubadilishe.
But the conservative approach,
Lakini msimamo ule wa usio na mabadiliko
and what Scripture calls us to,
na ambako maandiko yanatutaka sisi tuwe,
is to believe that Scripture is both true
ni kuamini kwamba maandiko yote ni kweli
and it is practical.
na inatakiwa iwekwe katika vitendo,
What Scripture teaches us we are to do.
jinsi maandiko yanavyotufundisha tunavyotakiwa kufanya.
We'll find a few different ways to look at 1 Timothy.
Tunaweza kuangalia njia mbalimbali katika mtazamo wa barua hizi za Timotheo.
After you've read the whole book,
Baada ya kusoma vitabu vyote, kitabu chote,
a useful thing to do
kitu cha muhimu cha kufanya
is to summarize the book in your own mind
ni kuweka muhtasari wa fundisho zima katika kitabu hicho,
and perhaps give it a title.
na ukaweka hata kichwa cha ujumbe.
It could be
Inaweza
Practical Models of Leadership,
kuwa ni utekelezaji wa kivitendo wa
How to Lead the Church,
jinsi ya kuiongoza kanisa,
Advice for Pastors,
ushauri kwa wachungaji,
How to Be a Godly Pastor.
jinsi ya kuwa mtumishi wa Mungu halisi.
All of these fit The message of 1 Timothy.
Hizo ndio mambo ya msingi yanayozungumzia katika Timotheo.
But again, we want to see 1 Timothy as a whole.
Tunataka tuangalie kitabu chote cha Timotheo kwa ujumla wake.
And when we teach it and preach it,
Tutafundisha na tutahubiri kuhusu
our understanding of the whole will help us to explain the parts.
uelewa wetu wa ule ujumla wake utatusaidia sana.
Now, why should we study 1 Timothy?
Kwa nini tujifunze kitabu hicho cha Timotheo wa kwanza?
1 Timothy has a number of important issues that it addresses.
Kitabu hiki kina mambo ya msingi ambayo kimeyafundisha.
And one of the promises
Na moja ya ahadi
that is in the book itself
na imo katika kitabu chenyewe,
is that when we keep sound doctrine,
tunapotunza mafundisho yaliyo sahihi,
the scripture says
maandiko yanasema
that it will save both us and those who hear us.
kwamba yatatuokoa sisi na wale tunaowahudumia.
Now, that's a wonderful promise
Hiyo ni ahadi ya pekee
if we understand it correctly.
kama tutaielewa kwa usahihi.
We know that our salvation comes through faith in Jesus Christ.
Tunajua kwamba wokovu wetu unakuja kwa njia ya imani katika Yesu Kristo.
But the same words for salvation
Lakini maneno hayo ya wokovu,
can mean to preserve or protect.
wokovu unaweza kuwa na maana ya kulinda au kuhifadhi.
So when Timothy is told to keep sound doctrine
Kwa hiyo Timotheo anapoambiwa kwamba atunze maandiko sahihi,
and that it will save him and those he teaches,
kwamba itamwokoa yeye na wale anaowahudumia,
he's talking about protecting them from false doctrine.
anakuwa na kusudi kwamba awalinde na mafundisho yaliyo potofu.
Reverend Daniel told us that there are lies,
Mchungaji pale alituambia kwamba kuna uongo mwingi umeenea,
and that the lies that are in the world will take us away from Jesus Christ.
na uongo mwingi ambao tumeupokea hapa duniani unaweza kututoa nje kabisa ya neno la Mungu.
We understand that Christ wants us to be near to God.
Tunaelewa kwamba Yesu anataka tufanyike kuwa wapya katika Mungu
And by protecting yourself and your congregation,
kwa kujilinda wewe na wale unaowaongoza,
by teaching sound doctrine,
kwa kufundisha maandiko yaliyo sahihi.
this is the kind of salvation that you give them.
Hiyo ndio wokovu unaotakiwa uwape,
Protection from false doctrine.
kuwalinda na mafundisho potofu.
So let us consider who Paul is.
Hebu tuseme kuhusu Paulo alivyo.
Who is the author of this letter?
Nani mwandishi wa kitabu hiki?
Well, we meet Paul in the book of Acts.
Tunamwona Paulo ameanzia pale, ametajwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume
In chapter 7,
katika sura ya 7.
the deacon Stephen is giving his testimony.
Shemasi
Stephen was a deacon,
Stefano akishuhudia habari zake,
and he was giving his testimony
alikuwa anatoa ushuhuda wake
and a defense for the gospel
na ulinzi juu ya Injili,
in front of the, and he was doing this before the Jewish leaders.
na akafanya hivyo mbele ya viongozi wa Kiyahudi.
And we remember what happened to Stephen.
Ilitokea nini kwa Stefano?
They killed him by stoning him.
Walimuua kwa kumpiga mawe.
And there was a Pharisee in the crowd.
Pardon?
One of the people in the crowd was a Pharisee named Saul.
Na kati ya hawa ambao walikuwa ni wamechukizwa sana alikuwa ni Paulo, ni Saulo wakati huo.
And what the Bible says
Na Biblia inasema
is that Saul approved.
kwa hiyo Paulo alithibitisha
They murdered Stephen,
kuuawa kwa Stefano,
and Saul approved.
na Paulo akiyaona hayo na kuyashuhudia.
That was his beginning
Huo ndio ulikuwa mwanzo wake
of being a persecutor of the church.
kama ni mtesi wa kanisa.
Then in Acts 9,
Katika Matendo sura ya 9
he's on his way to Damascus.
yuko njiani kuelekea Dameski,
And on the way, he met Jesus Christ.
Na njiani akakutana na Yesu.
Jesus appeared to him in a flash of light,
Yesu akamtokea kwake kwa mwali wa moto.
and he fell off of his horse.
Akaanguka chini kwa farasi wake.
And there was a sound like thunder.
Ukatokea sauti kama ya ngurumo.
And out of the thunder, Jesus Christ spoke to Saul.
Kwenye ngurumo hiyo Mungu akasema na Paulo.
And at the time, Saul had no idea who was speaking to him.
Wakati huo Paulo alikuwa hajui nani anayeongea naye.
And Jesus said to him,
Yesu akasema,
"It's me, Jesus,
ni mimi Yesu
the one who you are persecuting."
yule unayemuudhi.
By attacking the church,
Kwa kulishambulia kanisa,
Paul was attacking Jesus.
alikuwa analishambulia kanisa.
This is a good word to us,
Hii ni habari njema kwetu.
because when we defend the church,
Tunapolilinda kanisa,
we are defending Jesus.
tunamlinda Yesu.
We make apology for him.
Tunakuwa kitu kimoja na yeye.
And that means to make a defense and an explanation for him.
Na hivyo tukufanya utetezi kwa ajili yake.
The world will try to silence the gospel,
Dunia inaweza kujaribu kuizimisha Injili
much like Saul tried to silence the gospel.
kama vile Sauli alivyojaribu kuliudhi kanisa.
But in Christ, we have been called to proclaim him,
Lakini sisi tumeitwa kumtangaza Yesu
even against those who would silence us.
hata kwa wale wanaotunyamazisha.
So bear that in mind,
Kwa hiyo uzingatia hilo moyoni,
because the conversion of Paul,
kwa sababu kuokoka au kuongoka kwa Paulo
when Paul came to faith in Jesus Christ,
ni kwa sababu alipokutana na Yesu.
how did God use him?
Jinsi gani Mungu alimtumia?
He took an oppressor and made him into a defender.
Alimgeuza kuwa mtesaji kuwa mlinzi.
And we will see that Paul explains that in this letter.
Na ndio maana tunaangalia barua zake hapa za Timotheo.
So what was Paul like when he was a Pharisee?
Yeye alikuwa ni Farisayo.
He describes himself in several places in Scripture.
Amejieleza mwenyewe katika sehemu mbalimbali za maandiko.
He talks about his life before becoming a Christian.
Alieleza maisha yake kabla hajaongoka au hajaokoka.
There are places in Acts
Kuna sehemu katika Matendo ya Mitume,
and in Galatians and Philippians
Wagalatia na Wafilipi
that give us a lot of information about his life
wanatupa taarifa zake nyingi sana Paulo
and his faith as a Jewish man.
na imani yake kama Myahudi.
He describes himself as a Hebrew of Hebrews.
Anajieleza kwamba yeye ni Mwebrania wa Waebrania.
Among the Israelites, he was top-notch.
Kati ya Waisraeli yeye alikuwa ni juu kabisa.
He was superior.
Alikuwa ni mtu wa juu kabisa.
He says that he was circumcised on the eighth day.
Alitahiriwa siku ya 8.
Even his parents fulfilled all of the Jewish traditions.
Hata wazazi wake walitimiza maagizo yote ya Torati.
It says that he is an Israelite.
Yeye ni Mwisraeli.
He was not a convert to Judaism.
Pardon?
He was a Jew from the time he was born.
Yeye ni Myahudi tangu kuzaliwa kwake.
And he was of a very special tribe.
Na alikuwa ni mtu wa kabila maalum kabisa.
He was of the tribe of Benjamin.
Alikuwa ni katika kabila ya Benjamini.
And during times of apostasy,
Na wakati huo
times when Israel was unfaithful,
wakati Israeli kwa bado imemwasi Mungu.
the tribe of Benjamin was one of the last tribes to remain faithful.
Wakati Israeli wamemwasi Mungu, kabila ya Benjamini ndio ilikuwa ya kwanza kusimama
And with regard to the law,
kusimamia sheria,
the Ten Commandments,
amri 10 za Mungu
and all of the ordinances that the Pharisees created,
na maagizo yote ambayo yalikuwepo katika hiyo imani ya Mafarisayo.
it says he was the best of all the Pharisees,
Sema yeye alikuwa ni Mfarisayo wa Mafarisayo
and he kept the law completely.
na aliitunza sheria kikamilifu.
But then he goes on and he says that in view of knowing Christ,
Na anaendelea kwamba katika kumjua Yesu
none of those things matter.
mambo hayo yote hayasaidii.
We can think of that in terms of our education.
Tunaweza tukafikiria juu ya elimu yetu,
We can think of that in terms of our social status,
tunaweza tukafikiria juu ya cheo chetu katika jamii,
our family or our tribe.
familia zetu au kabila zetu.
None of those things matter in Jesus Christ.
Hayo yote hayasaidii katika Yesu Kristo.
In Galatians,
Katika Wagalatia
he says there's no difference between slave men and free men.
anasema kwamba katika Kristo hakuna mtumwa wala bwana.
There's no difference between Jews and Greeks.
Hakuna tofauti kati ya Myahudi wala Myunani.
He even says there's no difference between men and women.
Anaendelea kusema kwamba wala hakuna tofauti kati ya mtu mume na mtu mke.
Because when we are saved in Jesus Christ,
Kwa sababu tulipookolewa katika Kristo
we all become one in him.
tunakuwa kitu kimoja katika Kristo.
And everything is level.
Na kila kitu ni sawa.
Everything is the same with regard to our salvation.
Kila kitu ni sawa kulingana na wokovu wetu.
There are not different levels of salvation.
Pardon?
There is no superior salvation
Na hakuna wokovu mkuu zaidi
or inferior salvation.
au wokovu ulio wa chini.
There is salvation.
Kuna wokovu.
We are redeemed.
Tumekombolewa,
We are adopted as sons,
tumefanywa kuwa wana
and we are joint heirs with Jesus Christ.
na tumeunganishwa na Yesu Kristo.
This is part of the mystery of salvation,
Hiyo ndio sehemu ya siri ya Injili ya wokovu.
part of the mystery of the church,
Hiyo ndio sehemu ya siri ya kanisa.
and that together,
Na kwa pamoja
all Christians of all ages
Wakristo wote wa vizazi vyote
and all times
na wakati wote
are one church
ni kanisa moja
for whom Christ died.
kwa ambao Kristo alilifia.
After Paul became a Christian,
Paulo alipofanyika kuwa Mkristo,
the first thing that he did
kitu cha kwanza alichofanya,
was go away for about 3 years.
aliondoka, alijitenga kama miaka mitatu.
He spent 3 years isolated from the rest of the world.
Alijitenga kwa muda miaka mitatu tofauti na wale mitume waliomtangulia.
The scripture says he went away to Arabia.
Biblia inasema kwamba alienda Arabia,
And there he learned about Christ.
na huko ndiko alikojifunza kuhusu Kristo.
Other Christian brothers probably ministered to him and taught him.
Bila shaka wapo Wakristo waliojaribu kumfundisha au kumhubiri,
And he immersed himself in the scriptures.
na yeye akazama zaidi katika maandiko.
And he learned about Christ in the Old Testament, in the Jewish scriptures.
Alijifunza Kristo kuanzia kwenye Agano la Kale kule nyuma.
Because although Jesus Christ was new,
Ingawa Kristo alikuwa ni mpya,
God had been promising him from the very beginning.
Mungu amemwahidi tangu mwanzo kule mwanzo wa Agano la Kale.
And Paul is going to use that understanding
Na Paulo alitumia ujuzi huo,
in many of the things that he explains, even in 1 Timothy.
na ndiyo mambo mengi anayazingatia katika barua zake za Timotheo.
Then Paul came back and joined the Damascus and the Antioch churches.
Alirudi Damascus akajiungamanisha na makanisa yale ya kwanza.
And these were in Syria, not in Israel.
Alijaribu hata kwenda Israeli,
So he was separated from the rest of the apostles.
alitengwa na baadhi ya mitume wale wa kwanza.
And then the church recognized that he and Barnabas should go and proclaim the gospel in other places.
Ndipo walipomteua yeye pamoja na Barnaba kupeleka injili kwa mataifa.
In doing this, he went on 3 missionary journeys that we know about.
Kwa kufanya hivyo, alifanya kama safari tatu za kimishonari.
He went mostly in the Eastern Mediterranean.
Alikwenda mashariki mwa bahari ya Mediterranean.
So he would have been in Syria, Turkey, Greece,
Kwa hiyo kwa leo naweza kusema kwamba alikuwa Uturuki, Syria na maeneo hayo ya Mashariki ya Kati
and as far up the Aegean Sea as Macedonia.
mpaka kule Makedonia
And in all of these places,
na sehemu zote hizo alihubiri Injili,
he preached the gospel. And in some of these places,
na katika baadhi ya sehemu hizo
he established churches.
alifungua makanisa
And then he went back.
na alirudi tena
And on the second trip,
katika safari yake ya pili.
one of the places that he went
Moja ya sehemu aliyokwenda
was a town called Lystra.
alikuwa ni mji mmoja unaitwa Listra,
And this is where he met Timothy.
na hapo ndio alikokutana na Timotheo.
Chances are he led Timothy to Christ.
Ni kwamba alimuongoza Timotheo kwa Kristo,
And Timothy became a Christian.
na Timotheo akawa Mkristo.
Now we'll find out that Timothy had a good background.
Naona kwamba Timotheo alikuwa na historia nzuri au mwanzo mzuri,
His mother and grandmother loved God.
kwamba mama yake na bibi yake wote walikuwa ni wacha Mungu,
And he learned about God's faithfulness
na alikuwa amejifunza njia za kumpendeza Mungu kupitia maandiko ya Kiyahudi.
through the Jewish scriptures. And then he took Timothy as an apprentice.
Na kwa hiyo akamchukua Timotheo kama mwanafunzi wake wa karibu.
Timothy helped him,
Timotheo alimsaidia
and Timothy got instruction from Paul.
na Timotheo alipokea maagizo kutoka kwa Paulo.
And we read that Paul ministered in many, many cities.
Tunaona Paulo amehubiri na amefundisha sehemu mbalimbali.
And on his third trip,
Katika safari yake ya tatu
he went back to some of these churches.
alirudi kwenye baadhi ya makanisa hayo aliyoyafungua.
And we find in his letters
Tunaona katika maandiko yake,
that he stayed in some of these churches
na alirudi akakaa tena na makanisa yale aliyokuwa ameanzisha.
for as much as 2 or 3 years.
Akakaa sehemu zingine miaka miwili mpaka mitatu.
And he was able to deliver very concentrated teaching to them.
Akazidi kuwapa mafundisho mengine zaidi yenye ya kina zaidi.
Then he was arrested
Ndipo alipofungwa,
because he had appealed to Caesar.
kwa sababu ilibidi akutane mpaka kwa Kaisari.
He was accused of being disruptive
Alishtakiwa kwa kuwa kama ni mzushi,
and creating civil unrest.
analeta uchonganishi katika jamii.
They thought he was a revolutionary.
Wakafikiri ni mwana mapinduzi.
But rather than accept the judgment of the local court,
Pardon?
Same words, same words, same words, use the same words,
big word, yeah, okay.
Use the same.
use the same words again.
Oh, same words.
Say the same words.
Instead of accepting the judgment
Baada ya kukubali ile hukumu,
of the local court,
kwa hiyo mahakama ile
he appealed his case to Caesar
alikata rufaa kwa Kaisari,
because he was a Roman citizen.
kwa sababu alikuwa ni raia wa Kirumi.